Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wote kwa support mnayoitoa kwangu. Kwa kweli inanipa nguvu ya kuendelea kufanya vitu vingi zaidi ili kuweza kusaidiana katika mambo ya hapa na pale. Lakini ili kuendelea kushauriana mambo mengi zaidi, nimeamua kufungua group la WhatsApp jipya. Kujiunga na hilo group, gusa link hapo chini kwenye description, utakuta kuna link nimeiweka ya group. Na leo nimekuja na kitu cha tofauti kidogo. Nimefanya biti aina ya EDM. EDM ni mziki jamii ya pop. Kwa hiyo nimefanya biti na leo nitafanya review ya jinsi nilivyoipiga na vitu vyake nilivyovipiga huko mpaka imekuja hivi hapa. Kwanza kabisa nilianza kuchop vocal. Nimechop vocal. Vocal nilizozichop ni hizi hapa hizi, kama utakuwa unaziona hizi hapa. Hizo ni vocal nimezichop. Nimechop vocal. Baada ya kuchop vocal hizo nikaadi reverb kidogo. Nilivyoadi reverb kidogo nimeadi na delay. Baada ya kuadi na delay nikaadi na gross beat ili kuweza kuleta kitu kama side chain hivi. Kwa hiyo ilivyokuwa inasikika ni hii hapa. Bila effect ilikuwa ni hivi, na effect inasikika hivi. Kwa hiyo hiyo ndio iliyokuwa imeni-inspire zaidi ili kuweza kuendelea kupiga vitu vingine. Baada ya hapo nikaja nikapiga hivi hapa. Ni kama kuna hi-hats na ile snap ile. Hivi sijaadi effect yoyote ile. Baada ya hapo nika add loop hii hapa. Hii loop nimeiadi. Kwanza nimeweka fluid balance ili kuweza kuibalance, ili sehemu ambazo itakuwa na sauti kubwa niipunguze kwa automation. Lakini pia nikaadi EQ. Nilivyoadi EQ nikaja nikaadi fluid limiter. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuside chain. Kwa hiyo inasikika hivi. Hiyo ndio drums. Baada ya hapo nikaadi kiki. Hii kiki nilichoifanya ni hii kiki ya chini, hii kiki ya chini ni kwa ajili ya kuside chain. Hii kiki ya juu hii kiki niliyoipiga nimepiga key mbili tofauti, key ya chini na key ya juu. Sababu mimi mwenyewe sijui kwa nini nimeipiga hivi, lakini nilikuta tu mood yangu inaniambia kwamba nikiweka kiki mbili hivi zitalia vizuri zaidi. Kama unavyojua kwenye ubunifu hakunaga mipaka kwamba lazima uishie hapa. Unaweza ukafanya chochote kile unachojisikia wewe. Baada ya hapo nikaja nikapiga hii hapa. Ni kama kodi fulani hivi. Ni kama kodi fulani hivi ambayo ina kama unavyoona nimeweka EQ peke yake. EQ ni kwa ajili ya automation. Tutaona automation yake inafanya kazi gani. Kingine hapa nilichokipiga ni kwenye hii ni kwenye verse, ni kwenye eneo la verse tu hapa. Baada ya kingine hapa ilikuwa ni melody hii hapa niliyoipiga. Lakini melody zote nilizotumia humu sana sana nimetumia hii hapa Ana pamoja na Nexus. Nimetumia pia na Silence One. Silence One ndio plugin tatu nilizozitumia, na Dune 2 nimeitumia mara moja. Hizo ndio plugin nilizozitumia hapo kwa nani. Kwa hiyo kama melody yako nafikiri nilipigia kwenye Ana hii hapa. Kuna muda nilikuwa nimeilea na FL key.
Sikuona kama ina sound vizuri, nikaamua niitoe, lakini naweza nikaifikiria kwa muda mwingine kama naweza nikairudisha tena. Kitu kingine nilichokipiga kwenye verse nikapiga hiki hapa. Hii ni Dune, nimepiga Dune 2. Dune 2 nimepiga Dune 2, nimetumia preset inaitwa Glass Plug KZ, ndio nimepiga, nimetumia hiyo hapo. Alafu hizi chini ni automation. Hii hapa ni automation kwa ajili ya ile pale lead code. Hii hapa ni automation ya EQ. Alafu hii hapa ni automation ya Ana, ile plugin inaitwa Ana. Alafu hii hapa ni EQ tena kwa ajili ya hizi drums hizi hapa. Alafu hii hapa ni kwa ajili ya bass. Kuna bass nimeipiga humu, tutaona kazi yake inafanya kazi gani kwenye hiyo bass. Hiyo ni kwenye verse. Sijapiga vitu vingi kwa kuchanganya changanya. Vingine ni hizi ni effects nimeziweka kwenye chorus. Nimepiga melody hii hapa. Kwenye chorus nimepiga melody hii hapa. Hiyo hapo nimepiga kwenye chorus, lakini kulikuwa kuna snare pia nimepiga. Kwa hiyo ni snare, lakini hapa sasa ndo kuna bass ile. Hii ni bass sana sana wanazitaga bass anazotumia sana Drake. Kwenye nyimbo nyingi za Drake kuna bass zake anazotumiaga, ndio hizi hapa hizi. Kwanza inalia hivi bila automation. Baada ya kuona nikipiga hivi bass yangu itakuwa inaboa sana ukisikiliza, nikaamua niweke automation. Kwa hiyo nimeweka automation, nimetumia Silence 1, nimeweka automation ya cut off. Cut off nimeweka automation ya cut off kwa kutumia hizi LFO. Hebu angalia inavyoenda. Angalia hii hapa. Kwa hiyo preset niliyoitumia ni hii hapa inaitwa Amp Envelope Attack. Alafu kingine nilichokipiga kwenye chorus ilikuwa ni hii melody hapa. Hii na yenyewe nimetumia Silence 1 ni kupiga hiyo melody, lakini kuna melody nyingine hii hapa tena. Hii ndio imeanza pamoja na hii kodi kutoka mwanzoni. Alafu kuna hii hapa tena, nafikiri ni ile ni hii hapa ambayo umeisikia muda ule. Kuna hii sasa, hii nimetumia Nexus, lakini nimeiweka hii kwa sababu kulikuwa kuna hizi hapa hizi hi-hat hizi. Sasa nikaona hizi kwa sababu zina high frequency nyingi, ngoja nizi emulate kwa kutumia hii kodi pamoja na hii hapa effect. Ukichanganya hizi zote, hii effect haitasikika kwa sauti kubwa sana, itakuwa inasikika na yenyewe kama ni moja ya melody ambazo zimepigwa hapa. Kwa hiyo hiyo hapo. Nyingine tena ni hii hapa.
Hizi ni kama drop fulani nimezitumia, utaona zinavyo sound. Ni effect za kawaida tu za kudownload hizi. Vitu nilivyovipiga ndio hivyo hapo. Hebu tuisikilize beat yenyewe iliyokamilika inasikika vipi. Kwa hiyo hiyo ndio beat yetu. Nafikiri nikipata nafasi nzuri zaidi nitaimix, alafu baada ya hapo nitaiweka kwenye hii channel ili mtu yeyote atakayejisikia kuidownload na kuisikiliza vizuri ataichukua. Nashukuru kwa kunisikiliza. Kwa leo naishia hapo mpaka siku nyingine tena, na kukumbusha tu usisahau subscribe na kujoin kwenye group la WhatsApp. Link ipo kwenye description hapo chini.